Athari ambazo ninazotazamia mimi kama kijana zitakazoenda kutokea kutokana na namna ambavyo ya uwekaji vipaumbele kwamba kuna vijana wa vyama na vijana wa taasisi, ni kwamba hawa vijana ambao hawako kwenye sehemu yoyote, vijana wako tu mtaani, ni wataona kwamba wametengwa. Na kumbuka kwamba mtu yoyote ambaye anajihisi ametengwa anajiona kabisa sio sehemu ya maamuzi au sio sehemu ya familia hiyo. Kwa hiyo ina maana na yeye binafsi atakuwa na maamuzi yake binafsi. Kwa katika kufanya maamuzi yake binafsi, atakapokuwa ametengwa kwenye fursa, ina maana tayari inaweza ikaenda kutengeneza migogoro na machafuko na sehemu yoyote yenye machafuko ina maana kunarudishwa nyuma kimaendeleo. Kwa hiyo itumike namna nzuri zaidi ya kuweza kuwatambua na kuwasogezea fursa karibu vijana wote pasipo kuangalia kwamba kijana huyu ametoka kwenye asasi ya kiraia au ametambuliwa kutoka kwenye asasi ya kiraia au kijana huyu ametambuliwa kutoka kwenye chama fulani cha siasa, bali waangalie kwa ujumla wake kama ambavyo nilivyosema hapo awali, kwa kutumia vyombo vyake vya kiserikali, afisa maendeleo wa vijana, afisa vijana wa jiji ashirikiane na afisa nani, na mtendaji wa kata pamoja na mwenyekiti wa serikali za mtaa kuwatambua na kuwasogezea fursa ili kuweza kuondokana na hii dhana baadhi ya vijana kuona kwamba wametengwa na kuweza kuja kutengeneza labda machafuko au kutengeneza kwamba kuona kutengwa, kwa matokeo yake wakajiona sio sehemu ya nchi husika na mwisho wake wakaenda kutengeneza machafuko. Nafikiri itakuwa ndio kitu kikubwa sana, kwa sababu mtu yeyote mwenye njaa huwa anafikiria kwamba okay, sasa kwamba ni kwa sababu nina njaa basi hana cha kupoteza. Kwa hiyo kama kijana anajisikia hana cha kupoteza, kwa ana uwezo wa kufanya chochote kile.
Naitwa Emmanuel Kapologwe, mwenyekiti wa klabu ya haki za binadamu kutoka Chuo Huria cha Tanzania. Binafsi kama kijana, kwanza kabisa naishukuru serikali kwa kuweza kuboresha mazingira ya kitaaluma ambayo inapelekea vijana kupata elimu bora. Lakini kwa mlengo wa kuunda kundi la vijana, kwa mlengo wa kuunda tuwe na vijana pamoja, it's better serikali ikahakikisha kwamba inaondoa makundi baina ya vijana. Vijana wasipatikane kutokana na vyama vyao, vijana wasipatikane kutokana na mazingira yao wanaofanyia kazi, vijana wasiweze kupatikana kwa umoja wao kutokana na kuchaguliwa labda na watu wa aina fulani. Mimi binafsi ningeomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikaweze kutengeneza sera na ikaweze kuboresha elimu, ikaweze kuboresha mazingira ya vyuo vyote, ikaweze kuwa na uwezo wa kuwapata vijana kulingana na, sio kulingana na maeneo alikotokea, sio kulingana na sifa ya maeneo alikosomea, ila kulingana na zile identity zao. Naposema identity ninamaanisha kwamba kama ni Tanzania tunapata vijana wa Mbeya na wa mikoa kadhalika na kadhalika huko, sio kwa sababu ya maeneo, hapana, ila ni kutokana na ikaanza kwanza.
Suma Joseph Kashililika alimaarufu watu wengi wamezoea kuniita Dada Afrika, ni mkurugenzi wa taasisi isiyo ya kiserikali inaitwa Teen Africa Organization. Tuko jijini Mbeya, kata ya Ilomba, barabara ya Mgwasi. Natamani kuzungumzia kwamba kwa nchi yetu ya Tanzania ni kitu gani kinaweza kikawaunganisha vijana ambacho kitaweza kupelekea kwamba kusiwepo na tabaka, huyu ni kijana mwanasiasa au huyu ni kijana ambaye hajajihusisha na siasa. Kwanza kwa sera yetu ya Tanzania ya vijana iwepo kwa ajili ya kuunganisha kijana ambaye kijana kwa sababu ni taifa la kesho na taifa la leo na ndio nguvu kazi, kwa sababu kijana akisimama kwenye taifa husika pasipo kuweka utabaka utamjengea nguvu kazi ya kutofanya kazi kwa kuto kubagua au kushiriki kinyonge kinyonge, kwa sababu kijana ana nguvu. Alafu vile vile tunaomba taifa letu Tanzania, endapo labda sasa hivi tuko kwenye kampeni kwa wale ambao mnajiandaa kwa namna gani ya kuweza kuingia kwenye madaraka, basi nila yenu au dira ambayo muwe nao kichwani viongozi wetu kuanzia ngazi ya rais, madiwani, wabunge, basi tuwakumbuke pia desturi yetu tujiwekee kwa uongozi unaokuja kwamba vijana ambao wapo, kuna vijana vijijini kulingana na sayansi na teknolojia imeweza kuweka tabaka ambalo vijana wa vijijini hawana platform kubwa sana ya kujadili mambo makubwa ambayo namna gani taifa la Tanzania, lakini ijapokuwa hata wenyewe wana mitazamo mikubwa. Sasa hivi Tanzania au nila yetu tumeweza kuangalia.